Na mtazamaji, ni Jumatatu nyingine tena ya tarehe 25 mwezi ukiwa ni ule wa tatu mwaka wa 2024, siku ambayo tumekusanyishia taarifa mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti humu nchini, na taarifa kuu ikiwa ni ya yule mwanahabari mkongwe aliyefariki Rita Tinina, lakini taarifa hiyo itakujia hapo baadaye kwani bado iko jikoni inaandaliwa. Mimi ni Belinda William na karibu tuanze taarifa zetu. Gereza kuu la Kisii linatazamiwa kuhamishwa mbali na mji mkuu wa kaunti hiyo katika hatua inayolenga kutoa nafasi ya upanuzi wa mji huo. Hayo yamebainishwa na waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki ambaye yupo ziarani Kisii. Kindiki amesema mipango inaendelea ya kutafuta sehemu mbadala ya ardhi ndani ya eneo hilo ili kuwezesha uhamisho huo ambao utafanywa kwa ushirikiano wa serikali ya kitaifa kupitia wizara yake pamoja na serikali ya kaunti. Kindiki pia alizuru kaunti ya Migori ambapo alipongeza kamati ya usalama katika kaunti hiyo kufuatia ripoti yake ambayo imepelekea kunaswa kwa magunia 3,000 ya bangi na kuzidisha operesheni dhidi ya pombe haramu na utumizi wa mihadarati.
Main prison. We, as you are aware, the government has decided to relocate the Kisii prison from here to another site so that to give room for the expansion of our town. And therefore, lawlessness, breach of peace, or disruption of public meetings, and those leaders who are using our young men and women to cause chaos and violence in meetings, we said that we are going to arrest all of them. I am happy to report that we've progressed very well with the investigations, and we expect to be making arrests in the coming days of all those who have been organizing, financing, and orchestrating violence here so that it can serve as a deterrent and nobody repeats that kind of behavior again. I said that time and I repeat now, nobody, and I repeat, nobody is above the law. Number two, as security managers, we are not interested with the political persuasion of the offenders. If you break the law, it doesn't matter your political persuasion, we will arrest you. It doesn't matter your status in society, we will arrest you. We will prosecute you, and we'll make sure that you are punished in accordance with the laws of our country. The culture of intolerance, violence, and goonism is a matter that is worrying us as security people, not just here in Kisii, in other parts of the country as well. And we are convinced beyond doubt that unless we nip this problem in the bud, we nip this problem now, unless we destroy the infrastructure of violence that is developing, which is politically instigated, these criminals will organize themselves and mutate into other crimes.
Na mtazamaji, huku vita zikiendelea kushika kasi dhidi ya dawa za kulevya na pombe haramu katika kaunti ya Mombasa na maeneo tofauti tofauti ya nchi, vyombo vya kiusalama vinajizatiti kila uchao ili kutia kikomo kwa janga hilo. Akizungumza na vyombo vya habari katika kituo cha polisi cha Makupa huko kaunti ya Mombasa, ambapo polisi walinasa bangi ilikuwa ikisafirishwa kwa njia ya jokofu la usafirishaji wa samaki waliokuwa wamekaushwa, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Mvita DCC Ronald Mwiwawi alisema kuwa hilo lilifanikiwa Kupitia ushirikiano wa umma na vyombo vya usalama. Mwiwawi aliongeza kuwa makampuni ya usafiri yanapaswa kufanya kazi kwa umakini ili kuhakikisha kuwa wanafanya uchunguzi wa kina wa bidhaa wanazozisafirisha ili kuepusha uwezekano wa kuwezesha usafirishaji wa dawa za kulevya na bidhaa nyingine haramu. Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mvita Maxwell Agoro alisema kuwa mikakati ya mashirika mbalimbali katika kukabiliana na tishio la dawa za kulevya na pombe haramu imesaidia pakubwa kukabiliana na hali hiyo katika eneo hilo.
Kuna mwananchi aliweza kutoa habari kwa polisi kwamba kuna mzigo ambao wanaushuku na mmoja tayari ushasafirishwa kuelekea mahali ulikuwa umelengwa, na askari wakaweza kushikana pamoja na hawa wananchi na wakafata mwenye alikuwa amebeba mzigo huu ili kuusafirisha mahali unatakana kwenda, na wakaweza kuwafikia, na baada ya kuwafikia katika mahali walikuwa wameelekea, walipowakamata wale ndo wakaweza kuwaelezea mahali mzigo ilikuwa imeshukishiwa. So wakarudi ndo wakaweza kupata vile tunavyoona tuko na bales 35 na kila bale inabeba misokoto 100. Kwa hivyo kwa ujumla hii misokoto vile tunavyoona na ni misokoto kubwa, yote kwa ujumla ni 3,500. Na tunaona kwamba mahali imetoka ili kusafirishwa kuletwa Mombasa imetoka katika kaunti ya Siaya. Imeletwa kutoka kaunti ya Siaya imefikishwa hapa Mombasa, na vile sote tunaona ni kwamba hii yote ilikuwa inalenga vijana wetu hapa Mombasa. Na vile sote tunavyofahamu, tumezungumzia swala hili sana la mihadarati hapa Mombasa, hasa vijana wetu wa shule wanatumia bangi kama sigara, na wengi wamepotelea kwa mihadarati mpaka wameshindwa na masomo, ambapo ni swala la kusikitisha. Lakini sisi kama vyombo vya usalama tumejitolea na tumehakikisha kwamba tumeweka ushirikiano wa karibu na wananchi. Mwezi wa Disemba mwaka jana tulikutana na wale watu wa kusafirisha mizigo, wa kusafirisha maabiria. Tulifanya mkutano na wao na tukawaambia kwamba ni vizuri tuweze kusaidiana ili wakati mizigo kama hizi zinasafirishwa, na unaona mzigo kama huu ulikuwa unasafirishwa kwa kwamba ni samaki aliyekaushwa. So mwenye kusafirisha nadhani kwamba amesafirisha samaki ambao ni wa kukaushwa.
Sisi kama sub county tumeweka mikakati kana kwamba operation inafanywa kila siku, kila wakati, na zile vifurushi ambayo tumezinasa zote tumeziweka, watu wamefikishwa kotini na hatujalala, tunaendelea na hiyo kazi vilivyo. Records ziko na kila mahali tumeshika doria.
Na hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Siambu, eneo la Poro, kaunti ya Samburu, baada ya majambazi waliojihami kushambulia kijiji hicho na kuwaua watu watatu ambao hapo jana. Majambazi hao wanaaminika kutoka maeneo ya kaunti ya jirani ya Baringo kwa kuwashambulia wakazi wa Samburu wakiua watatu huku wanne wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Maralal. Wakazi hao sasa wametaka idara ya usalama kuingilia kati na kuhakikisha kuwa usalama umewekwa eneo hilo kwa kuwalinda wakazi hao kutokana na mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakiongezeka mara kwa mara.
Hapa tuko na shida mingi, tunafikitiwa na Pokot, tuko na serikali hapa, tuko na jeshi, tuko na kila aina, lakini hatuoni usaidizi yoyote. Kwa sasa watu watatu wamekufa na wanne wameletwa wakiwa na majeraha hospitali Maralal, na wengine bado wanaendelea kuletwa, lakini kazi ya serikali ni kwenda tu kuleta hiyo mwili peke yake, hatuoni usaidizi yoyote. So tunaomba tu pia tuweze kuona usaidizi wao kwa wale wafamizi wetu ama maadui wetu wanaotuvamia tukiwa hapa Samburu.
Sisi kuna shida kwa maana mali yetu inaenda, na sisi kuna shida na serikali iko kuhusu kusaidia sisi, na kwa sisi masikini wa Kenya, mali yetu inaenda na sisi tunapata chakula.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa katibu mkuu wa chama cha madereva wa malori nchini TAC Kennedy Karisa ametoa wito kwa kampuni zote za tippers, lori na trekta humu nchini kushikana mkono ili kufanya barabara kuwa salama. Karisa ambaye alizungumza wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja wa Migori Katuoro Tippers and Trucks Sacco KTTS katika kaunti ya Migori alisema kuwa wataendelea kutoa mafunzo kwa wamiliki wa malori, madereva na makanika kuhusu usalama barabarani, udereva wa umakinifu na usimamizi wa lori kama vile upakiaji na upakuaji wa bidhaa. Karisa alibainisha kuwa chama hicho kimekuwa kikifanya kazi kwa karibu na mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu ya Kenya KENHA na idara ya polisi kuhusu masuala ya sheria za trafiki, sheria ya udhibiti wa upakiaji na upakuaji wa magari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na sheria zote zinazosimamia magari ya kibiashara ili kuboresha usalama barabarani. David Odhiambo, mwenyekiti wa Migori Katuoro Tippers and Truck Sacco, alihimiza sacco zingine ambazo hazijajiunga na chama cha malori kufanya hivyo ili kufaidika na mafunzo ya elimu, mikopo na utengenezaji wa magari.
Tuko hapa kucelebrate the first anniversary of Katuoro Tippers and Truck Sacco in Migori ambayo tulianza last year, na leo pia tulikuwa na handover ya magari ambayo wamemanage kuweka into our program ambayo inaitwa D300, ambayo tunawapatia gari za kwanza ili waweze kupatia members zao waweze kufanya kazi. So this one tumefanya in partnership with our partners kama kina Isuzu na kina Tata. We do a lot of education and training for our drivers. If you were in our meeting earlier, ungenote ya kwamba we are going to have another field day where mechanics are going to be trained and drivers and on defensive driving. You do know, sahi, there is a lot of accidents and everything. So we are going to arrange for a day where the drivers are going to be sensitized on road safety and how to manage their trucks and to avoid accidents through the defensive driving course. Joined by the team from KeNHA, the police, you can see they are here and everything. And in fact, whatever they are trying to talk right now is trying to teach the drivers how to load their vehicles, how Traffic Act, East Africa Vehicle Load Control Act, all those, the laws that govern the operation of commercial vehicles. That is why they are being trained on even today. And this is something that is continuous. Ni kitu ambayo tunashinda tukiifanya, sio kitu tumefanya mara moja. Ni kitu ambayo this is something that is continuous. We keep on doing it every year, every 6 months, every 3 months. In fact, in 1 month's time, we are going to have a defensive driving course here by all vehicle manufacturers to teach them on how to prevent road accidents when driving their vehicles.
Sacco zingine ambao hazijaungana na Truck Association bado tunawahimiza ili wazidi kuingia kwa hiyo Truckers Association ili tutembee kwa pamoja. Tunajaribu kufundisha madereva wetu tena wanajua sheria tena kwa speed limit, tunawaambia wasiendeshe gari sana kwa speed ambayo hawezi control. Sasa wanaendesha gari kwa speed ambayo inafaa.
As Tata, we've given them our mandate of working together with them by providing quality vehicles, reliable vehicles, and vehicles that provide value for money for their kind of business. So today we've unveiled to them a 1618 tipper which is behind you, which we are retailing at Kenya shilling 6.2 million Kenya shillings.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha ubomoaji wa majengo ambayo hayajaidhinishwa haswa katika ardhi zinazozozaniwa katika kaunti hiyo. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro alitoa onyo kwa afisi ya upelelezi na makosa ya jinai DCI iliyoko katika kituo cha polisi cha Mtwapa kukoma kuingilia masuala ya ardhi katika kaunti hiyo, akisema kuwa wakazi wengi kunradhi, wamekuwa wakihangaishwa na wanyakuzi wa ardhi kupitia afisi hiyo ya DCI. Hii ni baada ya baadhi ya wakazi wa eneo hilo la Mwendo wa Panya huko Mtwapa kuandikiwa barua zilizowataka wao kufika mbele ya afisi ya DCI katika kituo cha polisi cha Mtwapa ili kuhojiwa kuhusiana na mizozo ya ardhi. Mung'aro alisema kuwa miradi yoyote ile ya ujenzi ambayo inaendelea bila idhini ya kaunti basi itasimamishwa, akikariri kuwa atakomesha hali ya kufurushwa kwa nguvu kwa wakazi kutoka kwa ardhi zao katika kaunti hiyo.
Najua jana kulivunjwa Mtwapa na ukuta ambao amejengwa na watu ambao hawajachukua idhini ya kaunti.
Nataka niseme hapa waziwazi kwamba mtu yote, hata uwe na title deed, ukijenga mradi county bila approval ya county utavunja, hata kama ni ghorofa 10. Must be very go very clear to the public kwamba hata ukijenga mradi kama ni ghorofa ngapi? 10. And this matter si ya DCI. DCI has no business with land. Kama ni land fraud, wako watu wa kuchunguza land fraud, watuambie kitu gani imefanyika ya fraud. But hawezi kuwa DCI ndio watu wanapatia notice ya kuevict watu. Tumekubaliana? So that is my message. Lakini wacheni kuambiwa hapa maneno ya DCI, na Jane nakwambia hii story ya threats za ati watu wa DCI sijui na nani, I don't want to hear them. We have county laws, yeah, we have our bylaws. If you build without permit, we will break the wall. If you bring a story building, we will break it. And I warn the DCI, and I'm putting it very clear here. Wanijaribu mimi kama wanijui vizuri.
Na tuende moja kwa moja hadi mkoa wa Magharibi mwa Kenya ambako wito umetolewa kwa viongozi wa mkoa huo wa Magharibi kushirikiana na kuhakikisha kuwa wanaweka mikakati ambayo inalenga kusaidia maslahi ya waliokuwa wafanyikazi wa zamani wa kiwanda cha kutengeneza makaratasi cha Pan Paper wanalipwa malipo yao, kwani wengi wanapitia hali ngumu ya kimaisha wakikosa kukidhi mahitaji ya familia zao. Na mwanahabari wetu kutoka mkoa huo wa Magharibi, Duncan Koba, ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Staffs who are working here.
Zaidi ya wafanyakazi 1000 wa zamani wangali kukidai kiwanda cha Rai Paper malimbikizi ya mishahara yao baada yao kusimamishwa kazi na kiwanda hicho pale kilipokabidhiwa kwa mmiliki mpya mwaka 2016 Rai Paper. Kwa mujibu wa mwakilishi wadi ya Maraka Ali Machani pamoja na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi, wameahidi wafanyakazi hao kuwa maswala yao yatashughulikiwa na suluhu la kudumu kupatikana.
Maangazio yangu mengi ni kwamba tunasihi gavana wa kaunti hii Mheshimiwa Ken Makerere Lusaka, National Speaker ambaye ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye namba 3 katika taifa la Kenya, kwamba ajaribu kuangazia jambo la malipo terminal dues za wa former employees wa Pan Paper. Watu hawezi ishi miaka 15 mpaka mbunge mwenye alikuweka ametoka, mwingine ameingia, bado hawezi lipwa. Na hizo pesa ziliwekwa kwenye budget, kila mara huwa inarukishwa kwa budget nyingine. We are preparing next financial year ambayo inatakana iwe kwa floor.
The management that factory hii inafanya kazi, na kama inafanya kazi tunataka kuona ya kwamba inaleta umuhimu kwa watu wetu. Zamani tulikuwa Pan Paper inatengeneza barabara, inasaidia vitu humuhumu, lakini vitu yote ilisimama. We want to see Rai Paper reverting back to how they used to support the community.
Akiongea na wanahabari baada ya mkutano wa faragha na usimamizi wa kiwanda hicho cha Rai baada ya kupokea malalamishi kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi, Wanyonyi alihoji kuwa masuala kadhaa yaliafikiwa ikiwemo kuboresha mazingira ya kazi pamoja na mikataba bora kwa wafanyakazi hao.
Wafanyakazi ambao wanafanya hapa pia tunataka kuona face ya watu wa Webuye, na pia hata ile raw material ambayo inatumiwa hapa tunataka kuona watu wetu pia wakiparticipate kutafuta hiyo raw material. Nataka kuona raw material kutoka Mombasa huko sijui Nairobi, na hapa pia sisi tuko na raw material.
Pia kuna wale wanafanya kazi kwa kandarasi, yani kwa muda, contracted staffs. Tulitaka kujua wanafanya kwa muda gani na wanalipwa vipi, na kama kuna matarajio ya kuimprove payment yao, sababu kila mwaka uchumi unabadilika na mahitaji inazidi.
Hata hivyo, kampuni hiyo ya Rai ambayo haitengenezi makaratasi moja kwa moja kutoka kwa magogo inalenga kuimarisha ushirikiano wake kupitia viongozi pamoja na wafanyakazi, suala ambalo mkuu wa mawasiliano George Muruli alihoji kuwa itasaidia kuuza Rai Paper kwa urahisi kupitia uhusiano bora na taasisi nyingine eneo la Magharibi.
We want to encourage, because what is happening here, we no longer do logging. I mean, there have been some restrictions and lifting of the same. However, what we are doing is recycling the waste paper, turning it into the paper that we are selling. This is information that people don't know. So we have started engaging very robustly. We've had teachers, we've had boda bodas, we are having our political leaders. We want the gates to be opened, even our students. We want school trips being Given for our students within this, we want to increase our corporate social responsibility program so that this facility is seen to be having a lot of relevance. But with this kind of engagement now, particularly starting with our political leadership, we feel we're on the right trajectory.
Duncan Kuoba, Majira ya EBN, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma.
Bandari ya Mombasa ilikumbwa na changamoto la ongezeko kubwa la mizigo inayotua katika bandari hiyo mnamo mwaka wa 2023, huku jumla ya tani milioni 35.95 ya mizigo ikinakiliwa katika bandari hiyo ndani ya mwaka huu, kulingana na takwimu za hivi punde zilizotolewa na mamlaka ya bandari ya Kenya KPA. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini Captain William Ruto katika hotuba yake alisisitiza haja ya bandari kustawi ili kukabili changamoto hizo kutokana na kuongezeka kwa masoko na utoaji huduma katika kituo hicho.
We posted 11.4% in terms of the transit market growth. So hii inaonyesha kuwa transit market wamekuwa na confidence sana na port ya Mombasa, na juzi safari yangu nilipofanya na timu yangu, nataka nikuhakikishie kuwa tulipata makaribisho na pia utaona sababu sitaki kusema, najua ni mzuri pia naye kuona kwa vitendo yale tumefanya, na kama ulisikia vile nilisema pia kwa mwezi wa January, February na mwezi wa tatu performance yetu imeenda juu sababu ya transit market volumes. Juzi tumekuwa na mkutano, nafikiri umeona, nchi ya Rwanda wametutembelea hapa, wametembea port yetu hapa Mombasa, wameenda Naivasha na wametuahidi kuwa kuendelea mbele mzigo yao nyingi itakuwa inapitia hapa, na hiyo ni kitu tumeona, na hiyo kitu tutaweza kuthibitisha pia kuwa kwa miezi mbili iliyopita mzigo nyingi za Rwanda zimekuwa zikipitia hapa, na pia DRC mzigo yao imekuwa nyingi ikipitia hapa. Ni ile kuonyesha tu vile sisi tunafanya kazi na vile tunaahidi mteja. Sisi tukikwambia container inachukua makasha inachukua siku 2 au siku 3, sisi tutatimiza hiyo.
Wazazi na wanafunzi kutoka eneo bunge la Wundanyi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea hundi yenye kima cha shilingi milioni 50 pesa taslimu ili kufadhili masomo katika eneo hilo. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro naye mwenzake Danstan Mwashako walikuwa wenyeji wa hafla hiyo ya kutoa ufadhili huo kupitia afisi ya CDF Wundanyi, ambapo ilizinduliwa ili wanafunzi wote eneo hilo waweze kupata elimu.
Makofi kwa mheshimiwa wetu kwa ule uongozi anapatia NGCDF Wundanyi. Mheshimiwa, letu kama board ni kukuhakikishia ya kwamba we are behind you and we will support you. Na ile kazi ambayo leo amekuja ile kazi ambayo imetuleta hapa ni kuwaonyesha ile kazi ambayo amefanya mwaka mmoja na pia kujicommit kwenu kwa ile kazi ambayo atafanya hiyo miaka ambayo inakuja mpaka 2027.
Na ukipanga mipango, upange mipango si ya wiki moja ama mwezi, upanga mipango ya muda mrefu. Na kila siku huwa nasema hapa, huwa naambia watu wangu, hata kama sisi watu wazima maisha yetu hayatabadilika, wacha tuweke sera na mipango ili maisha ya watoto wetu yafanye nini? Badilike. Ndio maanake nimesema hili tangu mnichague mpaka leo naendelea kusema.
Na vile ameeleza na nimeona ako sawa Mwashako. Jambo la pili, amekuja maneno ya basari, kushikilia elimu ya watoto wa Wundanyi. Na pia mimi amekuwa akinieleza tangu achukue usukani, watoto wengi wanafunzi wa hii constituency They are now transitioning at a higher number na wanaenda mpaka universities, na hiyo ni baraka na maendeleo ya kesho ya constituency. Ya tatu, ametoa taarifa pia ya kwenye tunaenda. Ameeleza kwenye tumetoka, akafanya kile anafanya saa hii ya basari, na pia akatoa ya ile ya kwenye tunaenda ambayo ni strategic plan. Kwa sababu wazungu ama kimombo wanasema not planning is planning to fail. Yeye ameona kwa uongozi bora unaweka maneno taratibu ya kesho na kesho kutwa. Na kwa hivyo Mheshimiwa Mwashako, kwa hiyo strategic plan tutashikana kama madugu, na kwa sababu tunataka ufaulu kwa yote ile.
Na chama cha UDA tawi la Taita Taveta kinalenga kuwainua vijana wa kike na akina mama walio na azma ya uongozi katika kaunti hiyo ili waweze kujiendeleza. Haya yalibainika wakati wanachama wa UDA walipokuwa wakishiriki uchaguzi kufuatia hakikisho la serikali kuu kuwa itawainua wanawake kiuchumi kwa kuwapa nafasi katika ngazi za juu za kitaifa.
Na sasa nimeshikana na kina mama hao ambao ni wa UDA Women League ili ya kwamba tuweze kuimarisha chama hapa mashinani na kuhakikisha pia kwamba tumeongeza kina mama katika chama. Kitu cha kwanza ni kuwaleta kina mama pamoja. Kitu cha pili pia kuleta wale aspirants ambao walisimama katika UDA, tuwalete tena pamoja, wengine ambao walikosa viti labda wanaona kwamba wameachwa nje, tuhakikishe kwamba kila mtu amekuwa included. Na nyingine ya pili pia kujiunganisha katika mambo ambazo tunaweza fanya mashinani. Kitu cha kwanza tumeona rais amekuwa mstari wa mbele katika mambo ya kupanda miti. Hiyo ni projects ambazo pia sisi tutashikana pamoja tuweze kuendeleza project kama hizo, upandaji wa miti ama kukuza miti vile ambavyo tunasema, na vile vile kupigana pia na mambo ya pombe na mihadarati, na vile vile pia kuzungumza na wasichana wetu, kwa sababu tumeona kuna maafa mengi yameendelea katika nchi yetu, mambo ya femicide. Kwa hivyo tuanze kushikana ya kwamba twende pia mashinani kuhakikisha ya kwamba tumehamasisha watu dhidi ya mambo kama hayo.
Sisi tumeunda vuguvugu hili tukijua kwamba sisi ndio tunaelimisha na tunaenda mashinani tukielimisha wakina mama, vijana, na hasa vile umesikia kwamba mheshimiwa anasema hata ile pombe na mihadarati. Tutaenda sisi tukizungumza na vijana, ni sisi tumewazaa. Kwa hivyo tunajua kwamba in the long run we are achieving because we are visiting them, we are talking to them on a one-to-one. And all these things will be eradicated because we are sure of a change in Taita Taveta.
Na tumeweza kuchagua uongozi wa hii ligi ya wakina mama katika Taita Taveta, na jukumu kubwa la kuweza kuunganisha na kuongoza kundi hili la kina mama katika Taita Taveta, ambalo toka hapa tumeamua tunaenda mashinani katika kila ward tuhakikishe kuwa kazi ya UDA, kazi ya Mheshimiwa Rais, kazi akina mama wamehusika kikamilifu katika hali hii. Na kiongozi ambao tumempatia jukumu hili, tumemchagua Madam Joyce Lay, mheshimiwa, ambaye ni kiongozi anayeheshimika katika jimbo letu, awe atakuwa kiongozi ama mwenyekiti wa vuguvugu hili la kina mama katika Taita Taveta County.
Na mtazamaji, tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali kuhusiana na misa ya wafu ya mwanahabari Rita Tinina ambayo imefanyika hii leo katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi. Rita alipatikana amefariki katika nyumba yake jijini Nairobi mnamo Machi tarehe 17 na uchunguzi wa maiti ukionyesha kuwa alikuwa akiugua ugonjwa wa homa ya mapafu. Na mwanahabari wetu Brenda Wanjala ametuandalia taarifa hiyo kwa kina, na hebu tupate taarifa hiyo.
Marafiki, wanafamilia na wanahabari hii leo walihudhuria ibada ya wafu ya mwanahabari gwiji Rita Tinina katika kanisa la Katoliki la Holy Family hapa jijini Nairobi. Wengi walimtaja marehemu kuwa mtu mwenye bidii na mkakamavu kazini. Mwanahabari huyo alikuwa amefanya kazi katika vyombo kadhaa vya habari hapa nchini. Hadi kufa kwake, Rita alikuwa mtayarishaji katika runinga ya NTV. Mhariri mkuu wa Royal Media Services Linus Kaikai amemtaja Tinina kama mtu mkakamavu, tegemeo la wengi kazini na mbunifu zaidi kwa uandishi wake.
A rural eye, that eye of a Shags Mondo when it comes to Impact assessment. Rita withstood the polluting side of Nairobi, and she died intact. Success, fame, and money did not distort who she was at the core. So, where others get panel beaten by what we in the village call ulimwengu,
Ken Mijungu wa shirika la Standard Media Group, ambapo Tinina alifanya kazi kama ripota wa KTN kabla kujiunga na NTV mnamo Oktoba mwaka jana, na kusema kuwa kupitia kwa kazi yake ya uandishi aliguza na kubadilisha maisha ya wengi.
Unyielding to life storms. Rest assured, Mia, the world will not forget you. Your mother's legacy lives on in your every step and your every choice. Your mother loved you.
Olive Burrows wa runinga ya NTV amemtaja kama mtu wa kuaminika miongoni mwa wafanyikazi wenza na familia.
Our world has been rocked, the foundation beneath us has crumbled. Aki Rita, umetuacha kwa mataa. We could spend countless hours expressing our love for Rita and her extraordinary qualities, but she knew that. So today we simply wanted to share with the world the remarkable woman that Rita was. Little did we know that the world would reciprocate by sharing their experiences of Rita, her values, and the impact that she had on their lives.
Mpenzi wake Robert Nagila alikiri kuwa kujitolea sana kazini na kusema kuwa kifo chake kimemwacha na pengo ukubwa.
Last few days, the one question that has constantly rung through my ears from well-wishers more than any other question is, how are you doing? Today, as I stand here before you, the answer to that question is, I am broken. However, broken things can be mended, whereas the loss of a loved one is absolute. We all spend a lifetime chasing a legacy that we hope to be remembered for. People like Albert Einstein spent a lifetime pursuing a legacy through academic excellence, and there are many others you will be aware of. What is remarkable, I find, is Rita Tinina established her legacy just shy of her 46th birthday.
Marehemu amemwacha mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 8. Tinina alikufa kwa homa ya mapafu mnamo Machi tarehe 17 nyumbani kwake Nairobi. Alikuwa na miaka 46. Rita alikuwa mtayarishaji wa vipindi katika runinga na atazikwa Jumatano katika shamba lao huko Nosupeni, kaunti ya Narok. Brenda Wanjala, runinga ya EBN.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Brenda Wanjala kwa taarifa hiyo ambayo umetuandalia. Nami sina budi, mtazamaji, kukusanya virago vyangu na kuondoka studioni, lakini hapo mwendo wa saa 3 Consolata Chibalonza atakuwa anakuletea mengi kwa kina kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Belinda William, shukran sana kwa kutangamana nami kuanzia mwanzo hadi tamati wa taarifa zetu. Kwa heri.